Tunza thamani yako. Hivi nyinyi hamjui kuandika? Wewe unajua. Na sasa ilikufikia. Jamani, watu wa humu ndani. Sasa utarudi na nini? Utakopi kwa mwingine. Kwa kweli. Tunza thamani yako maana ndiyo iliyobeba hatima yako. Tunza au hivi, tunza thamani yangu maana ndiko kulikobebwa hatima yangu. Imeeleweka? Wewe hujui kuandika? Ona. Una pesa. Una pesa. Yule mwenzetu wa kukupa karatasi. Kwa nini? Karatasi za kwako zilikuja kwa upendeleo binafsi. Hawa hawana huyu hawana hapa mshikaji. Nilikuwa kwa kupigia. Mungu mimi nimaliza hapa nauliza maswali. Kujifunze. Utachukua kwa huyu, kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Huyu ana chake. Nimesema ni tunafanyaje? Turudie. Yaani sitaki mtu anong'one, yaani sitaki mtu anong'one, uongee kile umeelewa. Nimesemaje? Kutunza thamani yako, maana ndiko imebeba nini? Hatima yako imebeba kwenye. Yaani mtumishi aliuliza hapa, hivi darasa la bubu? Kumbe tunajua kuongea. Kwa nini hamzungumzi? Kwa nini hamzungumzi? Yani nataka kujua kwa nini hamzungumzi. Hebu turudie. Okay. Thamani yako ndiyo iliyobeba hatima yako. Ukiharibu thamani yako, si hapa tumeona kwamba tumefundishwa somo kwamba tutengeneze kesho yetu. Mwalimu hapa akatufundisha nasomekaje. Kwa hiyo nikishaharibu thamani yangu na kusomeka kwangu kunabadilika, si ndio? Yaani kusomeka kwangu au utambulisho wangu unabadilika. Utambulisho wangu bora na mzuri uko kwenye ile thamani. Na thamani ni kitu ambacho Mungu amemwekea kila mmoja hapa. Ana hiyo thamani. Anacho hicho kitu. Tumeambiwa hapa, tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba tumeumbwa kwa mfano na sura ya nani? Si ndio? Kuna aliyeumbwa kwa mfano na sura ya baba yake hapa? Kuna aliyeumbwa kwa mfano na sura ya mama yake? Wote tumeumbwa kwa mfano wa sura ya nani? Ya Mungu, sio? Tutasema jamani yeye anafanana na baba yake. Lakini sisi ni mfano wa nani? Ule mfano anaosema sisi ni mfano wa Mungu anamaanisha nini? Mungu ndiye aliyefanya vitu vyote vinavyoonekana na visivyo onekana. Anaposema tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu, anachomaanisha anataka mtu aliyeumbwa awe ni mtu wa kuleta matokeo sawasawa na yeye alivyofanya. Sisi hatufanani na mtu na Mungu umbo. Mungu ni roho, sio? Kwa hiyo anataka ule utendakazi wake Mungu uwe juu yetu sisi, yaani na sisi tulioko duniani tufanye kama vile Mungu alifanya. Huo ndio mfano na sura ya nani? Yaani hiyo ndio maana ya na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu, sio kwa sababu ya umbo au rangi. Sasa angefanana na wangapi? Mara wa China, mara wazungu, mara weupe, mara weusi, mara angefanana na nani? Ila anachomaanisha katika msingi wa huo mstari, anataka mtu aliyemuumba aweze kufanya kama vile yeye alifanya. Sasa sitaweza kufanya kama Mungu alivyofanya ikiwa nimekwisha kuiharibu thamani yangu. Sitakuwa na matokeo yale Mungu anataka niyatoe ikiwa tayari nimeharibu nini? Thamani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie tu mimi, niwaambie kutoka kwenye moyo wangu sana, darasa langu hili la leo ambalo mmekuja, mmenisikitisha kitu hiki. Niulize kitu gani? Hamjiamini. Yaani nikiangalia sura hapa, hamjiamini hata Kidogo. Na ndio maana tukisema rudia, unamnong'oneza nani? Wewe ni wa thamani kuliko kitu chochote. Yaani Ayubu anasema sio vitu vya thamani. Yaani tunasikiaga dhahabu, sio madini, sio vitu gani, ni vitu vya thamani. Sasa wewe ni zaidi ya hivyo vitu vyote. Hivi nani anajua hapa? Nyinyi si mko wa dada hapa? Nani anajua kwamba mume wake yuko hapa? Nani anajua? Si amjui? Nyinyi wakaka, nani anajua kwamba hapa kuna mke wake? Kuna anayejua? Anacheka. Hawezi kuoa nini huyo? Bwana Yesu asifiwe. Nani anajua kwamba hapa kuna mama mkwe wake? Nani anajua kwamba hapa kuna mama mkwe? Kuna mtu anayejua? Kuna anayejua? Sasa kwa kuwa haujui kwamba hapa yuko nani wa maisha yangu, lazima ukae sawa sawa. Nilikuwa naangalia hapa mmepangwa mstari nyuma, geuka. Jamani. Sikiliza niwaambie. Sikiliza niwaambie. Yaani lazima vijana mjitambue na mjithamini. Hiyo hali ya kuto kujithamini na kuto kujitambua ndio iliyopelekea sasa hivi utasikia vijana kama hapa baba la maana kabisa la nguvu, kesho eti linaitwa shoga. Ni nini kimetokea? Kwa sababu tu yani yuko tu legelege kwenda huko, ndio ndio inampelekea au yule aliyetakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti hapa utajikuta unaingizwa kwenye vitu ambavyo hukutakiwa kuvifanya. Kwa sababu gani? Wakisema unaitikia, twende pale, sawa, vua nguo, sawa. Kwa nini? Ani upo upo tu. Jithamini, jiheshimu, jitunze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwa nini Mungu anasema ninawaandikia ninyi vijana kwa kuwa mnazo nini? Sasa mbona nguvu hamzionyeshi hizo mlizo nazo? Nafikiri nguvu za kubeba mavyuma hapa ndani ushatumisha nini kidogo? Ushabeba ili angalau tuone supu. Thamani haiko kwenye hii nini? Tunazo nguvu. Kijana ukiwa na maamuzi, yani nikiamua kwamba hiki kitu hakiwi ni hakiwi. Kwa nini? Kwa sababu nina nguvu. Hizo nguvu ziko ndani yangu, kwa sababu mimi sina ekaeka. Hapa mtumishi alikuwa anatoa ushuhuda kwamba anaenda na kijana wake. Kijana amepokea 100,000, yeye anayo yake mfukoni. Huyu ameenda amewalipa hao, amejikuta amebaki tena 70,000. Ametumia hela yake yote mpaka imeisha, mpaka anatoa cha ziada. Wewe ya kwako kijana imeguswa? Si haijaguswa. Ya kwako iko pale pale. Kwa sababu vijana nyinyi hamjaanza kuwa na heka heka. Kuna nani anaweza kujilipia ada hapa? Nani anaweza kujisomesha hapa? Nani anayejisomesha? Hayupo? Au yupo anayejisomesha? Yupo? Kuna kitu kingine ambacho kinapoteza thamani. Yaani unaanza kujiona hivi, mimi kweli na mimi nastahili kweli na mimi jamani. Wengine ndio hao wamesoma santi nani santi nani, mimi ndio yule wakayumba jamani, mimi labda sifai. Sikiliza, uthamani wetu hauko kwenye elimu. Sema amina.
Amen.
Uthamani wetu hauko kwenye bora ya familia tulizotokea. Hauko sio baba yako waziri, si mama yako si mbunge, si ndio mfanyabiashara wa kimataifa, si ndio nani. Uthamani wetu hauko huko. Uthamani wetu uko kwenye kile Mungu ameweka ndani yetu, sio kwenye ukubwa wa familia. Sio familia maarufu, si mama yake nani, baba yake nani. Na kuna watu hapa, yaani mnaona mimi kwa sababu baba yangu ni fulani, sababu mama yangu ni fulani. Sikiliza, wewe haujaitwa, na ndio maana nimerudia, nani anafanana ana sura na, yaani ameumbwa kwa mfano na sura ya mama yake na baba yake? Yupo? Hayupo. Kama haupo, ondoka kwenye kuwaza mimi kwa sababu baba yangu ni fulani, mimi kwa sababu mama yangu ni fulani, mimi ni hivi. Wewe ni wewe. Are we together?
Yes.
Wewe ni
Wewe.
mimi hapa unayeniona. Hapa Nilipo na mamangu, si niko mimi? Sasa kwa ukijua wewe ni wewe. Mimi baba yangu hata sura sijui, niliona picha tu. Sijui yani. Nyie ambao mna baba zenu wanawadekeza dekeza, furahia sana. Yaani furahia sana. Mimi baba simjui. Baba yangu alipigwa risasi mama akiwa na mimba ya kwangu ya miezi 5. Kwa hiyo sura ya baba yangu mimi sijui. Ukiniambia upendo wa baba unafananaje, una ladha gani, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo haibadilishi mimi kuleta kile Mungu ameniletea duniani. Ile kwamba mama yangu ameshafariki leo sina mama hainizuii mimi kuleta kile ambacho kimeniletea duniani. Tunatakiwa tutoke kwenye kumsoma Yohana, Mathayo, Luka, Petro na Yakobo, tuanze kusoma wewe. Jina lako nani? Adivera. Tunataka kumsoma Adivera. Na Adivera tutamsomaje? Kwenye ile thamani ambayo Mungu amemletea atakachokileta duniani. Tunamsoma Adivera. Ni wangapi wanafunzi hapa? Mikono juu. Wanafunzi, yani wanafunzi mnajua unasoma ni primary, ni sekondari, ni chuo. Mikono juu. Mikono juu. Simama. Wakati wa likizo. Wakati wa likizo leo ni tarehe ngapi? 22. Tulifunga toka tarehe ngapi? Tarehe 30. Tuna siku ngapi? 23. Sio? Umetuzalia nini toka umekuja likizo? Nini unacho cha kutuonyesha wakati wa likizo? Unacho? Umefanya nini? Yani umefanya nini? Ninaomba anyoshe mkono mtu ambaye ananiambia wakati wa likizo kuna kitu nimezalisha. Ainue mkono. Yaani hata sio kuzalisha kwamba nimeingiza hela. Nielewe, hata kama umeotesha ua nyumbani kwenu, inua mkono. Inua mkono. Kumbe hatujaingiza kitu chochote wakati wa likizo. Tulikuwa tukila uporo ule na kuangalia TV. Jamani, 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 jamani. Tumeambiwa kesho yetu tunaitengeneza. Sasa umetengeneza nini? Hicho ndio ninachotafuta mimi. Umetengeneza nini? Ni nini ambacho umetengeneza kama kijana? Ni kitu gani ambacho umetengeneza? Wakati wa likizo tunafikiri ni wa kucheza na kukimbia huku na huku. Tunataka kuona vitu ambavyo mnavifanya. Ndio maana nimeuliza nani anayejua hapa kama kuna mume wake au hapa kama kuna mke wake, nani anajua? Mmesema hapana. Nani anayejua hapa kama kuna baba mkwe na mama mkwe wake? Mmesema hapana. Ni kweli kama sijui nani nani yuko hapa, lazima nijue namna ya kuenenda. Mabinti, vijana wa kiume, yaani mmejikuta tu mpo mpo, yani mpo mpo tu, yani mpo mpo. Sasa hivi tunasikia wimbi kubwa, ajira hakuna. Ajira hakuna. Ni nani anadhibitisha kwamba ajira hakuna? Inua mkono. Sio tu mkono jamani kwamba ajira hakuna. Ajira zipo hakuna? Zipo. Sasa mbona nasikia jamani, ajira zipo nini hakuna? Zipo. Sasa kwa nini tunasikia ajira zipo? Kwa nini watu wanasema hatuajiriwi jamani, hatuna ajira? Unajua kwa nini nimeuliza swali kwamba kwenye hii likizo umezalisha kitu gani? Ajira zipo lakini hatuajiriki. Hatufanye nini? Hatuajiriki vijana, toka kwenye uvivu. Mmekuwa wavivu kupitiliza. Ndio maana nimesema mtoke kwenye mimi baba yangu, mama yangu mimi, wana hela nini. Sikiliza, hela ni za baba yako, ni za mama yako. Tunataka kukusoma wewe. Baba yako angekuwa kama wewe, ungekutana na nini? Mimi mpaka leo hii nasemaga, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya yule mama aliyenizaa. Alikuwa akikukata tu jicho hivi tu, akikuangalia unajua kwa kweli hapa nilikuwa sistahili kuwepo. Hata yaani nijimuvuzishe mapema kabla akijapita finyo. Akikushika hivi anakuinua anakushusha, unasema asante mama, nashukuru. Lakini mimi hapa hata kifinyo hakuna, hata nini hakuna, mpo tu. Vijana, badilika. Sawa? Badilika, yani jibidiishe, fanya, yani fanya. Na wakati wa kufanya tumeambiwa wakati, yani tunatengeneza kesho leo. Sasa kuna ile hali kwamba mimi nitaanza kufanya pale nitakapomaliza chuo. Kakwambia nani?
Kakwambia nani unasubiri kumaliza chuo ndio tujue kwamba una nini? Tunataka utuonyeshe ulicho nacho sasa hivi. Tunataka kuona kile ambacho unacho sasa hivi. Ile hali ya kutoka nyumba hii na nyumba hii na nyumba hii mnazurura zurura, tuonyeshe umelima kwenu pale bondeni, umetupandia mboga. Umetupandia mboga. Kesho niletee mboga za 2000 hapa na zisije. Anasema amelima lakini ananiambia bado. Bado kama siku ngapi nikupe? Kama wiki moja. Umelima nini? Matembele. Matembele yanachukua muda gani? Haujui. Sasa unanipaje wiki moja? Sababu lazima nijue kwamba haya matembele yanachukua wiki 3, labda matembele yanachukua mwezi, ili nijue kwamba toka nilipopanda bado kama wiki moja hapa nitakuletea matembele mama. Sasa unaniambia bado, bado nini? Bado unanyeshea. Bwana Yesu asifiwe vijana.
Amen.
Ninayaongea hayo kwa machungu kwa sababu mimi naona hata huko kwenye kazi zetu huko huko vinavyotupasua vichwa ni nini? Vijana. Unataka siku hiyo hiyo ukifika ushakunja nne, ushaiba, ushapiga cha juu, ushafanyaje, ushafanya hivyo. Fanya vya kwako leo. Na niliyokuambia wewe ukisoma unasubiri kuajiriwa ni nani? Kwa nini usisome ukiwa unajua kwamba mimi nasoma lakini ninachojua kwamba nitafanya kitu changu fulani, nitafanya kitu changu fulani na mimi nitaajiri. Ile kitendo cha kukosa kuwa na weledi katika kazi. Wametuletea nani yule jamani yule? Nani alienda bungeni siku ile na akaongea? Nani? Eunice. Sasa hivi mshapiga picha kwamba baada ya miaka 5 wakija Eunice kama 200 Tanzania itakuwa? Utakuwa na hiyo ajira? Utapata hata mahali pa kufagia? Sisi tunaona hata kwenye mamovie humo jamani, hata kukienda restaurant unaletewa chakula na wakina Eunice hapo. Sisi tunaona. Sasa wewe hapa unawazeje kwamba inatokea sasa kitengo nilichokisomea hakuna ajira, ni kina Eunice tu hapo, kina Eunice wanakwenda, maana Eunice, yani Eunice yupo tu yeye anapeleka tu. Ushawaza? Tunawaza vijana na mabinti. Tunawaza. Unasubiri lini? Unasubiri kuanza lini kufanya? Shida watanicheka, watanionaje? Ili wakucheke, lakini wewe unajua unafanya nini. Tumishi katupa mstari hapa, Yeremia 1. Yeremia anaambiwa, anasema kwanza mimi unajua mimi ni mtoto, hata kuzungumza sijui, usiniambie issue za mtoto. Mimi ninachotaka, ninachokuambia hapa, utakwenda kwa kila nitakaye kutuma, kwa sababu nimetia maneno yangu kinywani mwako. Sio issue ya kwamba mimi ni mdogo, mimi sijasoma kama wale, mimi familia kwetu ilikuwa maskini. Kuzaliwa kwenye familia maskini hiyo sio kosa lako, lakini kufa maskini. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kufa maskini hilo tukucharaze viboko. Kwa nini? Ni mvivu. Usisubiri tu mama sausage zimeisha. Wengine tu mkiamka ni kuangalia kwenye friji sausage ipo au haipo, chwa chwa umekula. Nilikutana nienda kwenye semina kama ina nafikiri mtumishi unakumbuka. Tumemaliza semina, binti amemaliza form 4 namuuliza najua kupika. Najua kupika mayai. Unajua kupika mayai? Unaenda kuwa mke wa nani wewe mpika mayai? Nimeenda kuolewa na lisukuma, ninataka ugali mgumu, unasema mayai. Kuna amba nimeuliza mmezalisha nini, mmesema hamna. Kuna mwingine toka likizo imefunga hajawahi hata kupika chai. Hata chai tu nyumbani hajawahi kupika. Unasubiri uwe mama. Kuna hapa kijana huko hapa, na mimi siwezi kufanya kazi ya mwanamke. Nani kakwambia kuna kazi ya mwanamke duniani wewe? Unataka mmoja ni mshauri. Leo hii yuko kimataifa, yuko nchi za watu, huko anafanya mavitu, lakini alianza na kuuza uji. Anauza uji. Ana shahada si ya vitu gani? Ya kuangalia shahada shida tu, mimi nimesoma santi nani? Kasoma huyo santi kama atakusantina. Issue sio nimesoma wapi, issue umezalisha nini? Una nini? Maana hatufanikiwi kwa sababu ya elimu, tunafanikiwa kwa sababu ya ile neema na kipawa na thamani ambayo Mungu ametupa. Mama ndugu zangu, kama wangekuwa wanatafuta vyeo na vyeti vizuri, mimi nitafute sina. Ila ninajua kushughulika na ile Mungu kitu amenipa ndani yangu.
Ninajua kutumia kile ambacho Mungu amenipa ili kizae. Hivi nikuulize swali, ningekuwa sina kitu wewe cha kukupa ungekuja hapa? Mtumishi katuambia tutafute kitu ambacho kitatufanya tukumbukwe duniani. Kasema hapo mwalimu wa pili. Mwalimu huyu ametuambia tena kwamba hata kama sina kitu chochote, basi tafuta kwamba labda mimi ninaweza kukarimu watu, ninaweza kushauri watu. Shauri mabinti wangapi wamevurugwa, waishaumizwa, mimi kaniumiza, mimi najinyonga. Wewe ulizaliwa peke yako, acha hasa yeye huko. Yaani unamtiaje Mungu hasara? Unajua ni mradi wa Mungu. Nani anajijua kwamba yeye ni mradi wa Mungu? Wewe ni mradi wa Mungu. Mungu anakusubiri ile kwamba na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu, ili kile Mungu amekuleta amekifanya duniani, ametuachia sisi tuzalishe, tufanye, tutokeze mavitu, na sio tu vitu, mavitu. Anasema kwa sababu tutakapomwamini tutafanya makubwa na zaidi kuliko yeye aliyoyafanya. Sasa hapo si unajiangalia wewe ni jitu la maana. Sisi tumeambiwa tukiokoka tunabadilika, hatui watu, tunakuwa viumbe. Ninyi ni watu, ni viumbe. Ninyi ni watu au ni viumbe? Ni wangapi ni watu hapa? Tuinue mkono. Wangapi ni viumbe? Baba, hujaongoza sala ya toba. Mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Wewe sio mtu, wewe ni kiumbe cha rohoni. Kwa hiyo sala ya toba inabidi irudiwe tena. Mnasikia vijana? Ninazungumza haya, nazungumza kwa uchungu. Kwa sababu gani? Mmekuwa wavivu vijana, mnataka vitu vyepesi, ndio maana mnataka perfume, perfume mnageuzwa, mnakuwa ndio hivyo hivi. Nani aliona ile picha ambayo mabinti wanachukua pombe kali na nini wanamiminia kwenye pedi wanaweka kwa inside? Ni wangapi? Hamjaona? Hamjaona? Sasa si mnajua mkija sio ukikutana na mama kama mimi, waulize washikaji watakuhadisia. Umefungua tu mlango najua tayari njoo ni kunusu. Achana. Kwa nini umekunywa? Sasa ili usijulikane unaweka kwa inside. Inapanda inapanda ikipiga kichwani, shwari, unajiona huko Ulaya mamtoni nini, mambo safi. Vijana mnakubalije kuinamishwa mkabinduliwe huku mkawekewe na mirija, mwekewe mapombe na manini na manini, ili tusisikie kwamba mmelewa. Haya yote ni kwa sababu yanatokana nini? Uvivu. Mnaguna, ndivyo ilivyo, ndio dunia ilivyo. Anasema hivi kwenye kitabu cha Isaya sura ya 5 kuanzia mstari wa 13 huko ukishuka, anasema kuzimu imeongeza tamaa yake bila kiasi. Hivi unafikiria wewe ulioko duniani humu na kuzimu? Ndio maana watumishi wametuambia kwamba inakuja na sura nzuri kama sukari guru kabisa, asali imepakwa keki kabisa, unakula, lakini mwisho wake ni kuzimu imedhamiria nini kwenye maisha yako? Ni nini kimepangwa? Kwa sasa kama ukijua hilo kwamba kuzimu inanitafuta, hautaishi kama unavyoishi leo. Jamani tunyanyuke. Hapo ndio nilikuwa naangalia hapa, natafuta sasa hapa kama ningekuwa natafuta mabinti wa kufanya kazi hapa. Sijaona. Kwa nini? Dunia sasa hivi kadri inavyokwenda, anasema hivi, sisi sio wa ulimwengu huu. Sisi sio wa ulimwengu huu. Tusifuatishe namna ya dunia. Lakini kama hatufuatishi namna ya dunia, na sisi tujue kujiweka smart namna ya kuenenda. Tujue tunaenendaje. Tusisongwe tu, staili hii imekuja na mimi nimo. Hii imekuja na mimi nimo. Sio kila vitu vya kwetu. Kwa sababu sijui nani ni nani ninayekutana naye na niliye naye, ninaongeaje? Ninakaaje? Mtu akinitazama anaona nini kama tulivyofundishwa. Na hapo mkiambiwa kunyanyuka, ile kunyanyuka tu kama kijana unanyanyuka, hata mama kule nyuma angeshanyanyuka zamani. Tunatafuta kazi hapo, tunatafuta hapo tupate watu fulani. Na wenyewe wana macho siku hizi. Wanajua. Kwa nini nataka kuzungumza? Itunde hiyo thamani ambayo Mungu ameiwekeza ndani yako ili uweze kuwa bora, kwa sababu ndiyo iliyobeba hatima yako. Ukishajiharibu, ukishajivuruga, ukishajikomoronyoa, maisha yako Mimi nafanyaje? Tumeambiwa hapa ni toba, lakini kumbuka hivi kutengeneza mapema na kuharibu ukasema nitatengeneza baadaye, ni kipi bora? Wanasema heri kujenga kuziba ufa kuliko. Kwa hiyo kumbe ni heri nijituni mimi kwamba naweza kuishi hivi kuliko nijiache tu kama bora liende, ili kwamba kwa sababu si neema iko nitatubu, sio? Kwa hiyo ni heri nivuruge nije nitubu au nijitengeneze sasa hivi. Hivi unajuaje kwamba wakati hapa ndio nimejivuruga, ninasubiri neema, Yesu amekuja hapa? Utaenda wapi? Utakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia ajira zipo lakini hatuajiriki. Kwa hiyo kwa nini hatuajiriki? Tuanze kujitengeneza sisi sasa hivi. Tumeambiwa hapa masomo yamepita, ndio maana nimewaambia mimi sitazungumza sana kwa sababu vingi vimepita. Tujitengeneze sasa hivi ili hata mtu akisema sema kwa kweli, hebu tumtafute kijana fulani. Lakini tu sasa hivi amuaminiki, yani amuajiriki na amuaminiki, kwa sababu utakapokupeleka kwamba nisaidie tu hapa niangalizie na naenda sehemu mara moja, watakuta tayari ushapiga 10,000 ya hipo. Kesho watakuita, watakuamini tena. Ili tuaminiwe katika vitu vikubwa, lazima tuwe waaminifu katika vitu vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema wekeni machinjo kwa ajili ya watoto wao. Kwa hiyo nyinyi yani ni kama vile lisimba liko limeachama hapo linasubiri likufukie ndani ya dakika moja. Na wewe ukijiweka tu ovyo ovyo unasombwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema mbona umeongea sana hujatupa mstari. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa ngapi? Wa 12. Nafikiri mnaujua sana huu hata tusipousoma. Nani anaujua atusomee? Atutajie au amujui? Nasemaje? Anasema mtu awaye yote asiudharau ujana, bali uwe nini? Kielelezo kwa waaminio katika usemi. Mnasemaje? Katika mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Nakuta vijana wamekuwa mchafu. Mtumishi hapa alikuwa anaongea, mnacheka kwamba kijana amevaa nguo kikunja kivunja hivi inavunjika kama ukuni. Ni kweli vijana mnakuwa wachafu, yani ukimpita kijana. Mimi kuna binti mmoja nilikutana naye mahali nikamuuliza, hivi hapa, na alikuwa yani ni binti katikati ya wamama watu wazima. Nikamuuliza, hapa umegundua kwamba unakuja kwa wanawake? Akasema yeye. Hivi umeolewa? Hapana. Hujaolewa yeye. Si kama hujaolewa mbona unakaa kama bibi? Hata mimi mwenyewe mbona na watoto na kadibiria kwa kuitwa mama mkwe umenizidi yani. Yaani jinsi tu anavyojiweka alivyolivyo, eh? Vaa vizuri. Ndivyo na nini Rutu anasema, Naomi anamwambia Rutu, anasema vaa vizuri, pendeza, jipake mafuta, lakini usijionyeshe. Lakini sasa sisi tukishavaa ile juu nibanie chini niachie, tunajipitisha pitisha ili tujionyeshe. Hiyo sio sababu ya kupendeza. Kupendeza ni kujigrade, kujiweka kwamba mimi ni nani. Yaani unajiongezea habari wewe, yaani sio sagula sagula ile ya Karume kila mtu chwa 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 200 300. Unajiongezea ubora. Tukitafuta mkaka tunasema pale kuna mkaka. Tukitafuta mdada hapo kuna mdada. Lakini sio unakuwa tu yani upo tu upo tu. Sasa wakati mwingine hata mabinti wakati mwingine namna mnavyojiweka mnatupa shida vile. Msiwaone wakaka wanawakujaga wakati mwingine wanatuuliza hivi, jamani yule dada pale unamuonaje? Nikamwambia kwa kweli sina namna ninavyomuona. Kwa sababu haonekani. Mimi nitasema ukweli, kwani shida nini? Baadaye aende huko aseme hivi kweli mama mtumishi wewe ndio uliniambia mambo safi pale. Sitasema, ndio kwa kweli mimi simuoni sababu haonekani. Lakini sasa zaidi ya hayo, hata kabla ya kuja kudana ambaye amekuja kutembea chwa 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 chwa, unaitwa nini? Odeta, Odeta, habari ya kwako? Nzima. Sasa namna unavyokuwa umejigrade, umejiweka, ile umejiongezea thamani na ubora, yule mkaka ambaye amedhubutu kuja kukufuata kukuongea na wewe, unajua kwa kweli huyu anamaanisha. Lakini ukiwa umevaa vile kabla hujaitwa ndio mimi au sio mimi. Lakini kwa namna ambavyo unakuwa umejiweka, na hiyo miruzi sio kupendwa na sio kwamba wewe ni mzuri, ila umewaambia kwamba mimi niko hapa kwa matumizi.
Umejiweka kwa ajili ya nini? Ya matumizi. Si biashara matangazo. Lakini nikijigrade, nikajiweka, nikajiwekea mipaka, nikajiweka vizuri, mpaka huyo kijana, mimi niwaambie ukweli, wangekuwa wanapatikana wakaka wa enzi hizo waliokutana na mimi, wangewaeleza. Ni kuna mtu tena sio siku nyingi aliniuliza akasema, hivi ni wewe au mwingine? Kwa nini? Na kipindi hicho sasa wakati wanasema hivyo mimi sijaokoka. Lakini sasa wewe kaka utakaye kuja jipange. Kama hujakuja na vibao juu ukae vizuri. Kwa mpaka mtu anakuja kuface hivi, yaani aishajikanyaga, aishajipanga, yaani aishajiuliza sijui niingie na kulia au niingie na kushoto. Kwa nini? Namna unavyojiweka, unajiwekaje? Kijana, unajiwekaje mpaka mtu akuamini aseme huyu kijana naweza nikamchukua akanifaa kwenye kampuni yangu? Nani wanajua historia ya Daudi? Daudi mfalme Daudi kwenye Biblia. Si tunajua? Si alikuwa hata ni familia kwake, yani hawaelewi kama ni mtu wa maana, yuko huko anachunga nini. Lakini walioona kitu walikuwa ni ndugu zake. Walioona kitu ndani ya Daudi walikuwa ni ndugu zake. Ni vijana waliokuwa kwa nani? Kwa Sauli. Daudi alipotiwa tu mafuta, Roho wa Mungu akamjia kwa nguvu mara hiyo hiyo. Roho akamwacha nani? Sauli kule. Ina maana amekuja. Kuanzia hapo Sauli mapepo yanapanda. Lakini angalia, vijana wakasema hivi, tumemuona kijana kule Bethlehemu ana kitu, anaweza akapiga kinanda, akipiga nini hayo magitaa si manini manini, yataweza kutuliza haya mapepo. Ni vijana wengine waliona. Wao vijana wenzio wanaona nini? Utukutu au kukimbia kimbia na kurukaruka. Tunaona nini kwako ambayo wanasema hivi ulikuwa unatafuta jinsi ya kusimamia mradi? Kwa kweli tunaye Dainesi kwa namna alivyo. Kupitia hapo Dainesi, huwezi kuwa na kampuni ya kwako kubwa ikiwa hujakaa chini ukaona wengine wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Nikikaa kwa watu, niko darasani nasoma. Daudi ameletwa huku kutuliza mapepo, wanapiga nini hiyo ili kutuliza mapepo, lakini kumbe ndiye anajifunza huko namna gani wafalme wanaishi. Lakini mnapoaminiwa tukawekwa sehemu fulani, tunaona sehemu ya kupiga ndio hii. Nani hapa? Sasa tumejikuta hatuaminiki, wavivu, unafika tu umeshasinzia kazini, unaenda kazini. Mimi nikiendaga wakati mwingine ofisini kule, nauliza hivi hapa kuna vijana au mzigo na nusu? Uchafu, mavumbi, manini. Kama tu kwenu toka likizo imeanza hujapanda hata ua moja. Tunapata shida. Wewe kwako kutakuwaje? Kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo ofisi yako kutakaeje? Vijana, mpo? Mpo? Jiamini, jithamini. Anza na kitu kidogo ukiwa unajua ninaenda wapi. Na sio kesho, anza leo. Ndiyo, mimi natamani niwe na supermarket kubwa, natamani niwe na bakery kubwa. Anza leo, tutengenezee vitumbua, tupigie simu, tutumie message, tukutane na sisi ambie jamani, mimi natengeneza vitumbua na nasikia yani naweza nikapost hata vaa kwenye status. Kwa nini? Ninaona huyu binti, huyu kijana anauza vitumbua, yani ameweza kutengeneza vitumbua na hivi ni mwanafunzi, hebu tumsupport ili ampunguzie na mama yake mzigo anapoenda chuo. Lakini mwenzetu nasubiri baba. Kesho nani kakwambia utapata supermarket ianzie tu juu au bakery ianzie juu? Anza huko kusukuma. Wenzetu kwa tunatengeneza vile, nani wanajua kutengeneza unga wa muhogo na ndizi za kuiva, mnafikinya hivi na mkono. Mnasukuma na chupa ya hata kibao cha kuchukumia hamna. Mnasukuma, mnakaanga, unaitwa kwa tunaitaka barabara. Utajitwisha ndoo ni wewe kwenye mabasi unauzia watu wanaosafiri. Kwa nini nyinyi hamfanyi leo? Tukija au jamani, nchi yetu jinsi inavyokwenda hivi, mnajua nchi ni ya kina nani? Nchi ni jiboksi, kwani hili kitu hewa? Taifa la Tanzania linavyokwenda, tuseme wa Tanzania tunakwendaje? Sisi huku tunafanya nini? Usinyoshe vidole wewe, mimi nafanya nini?
Nimezalisha nini? Nimeleta nini? Sema Bwana Yesu, kuanzia leo hii roho ya uvivu na ukawaida iniachie kwa jina la Yesu. Kwa nini tunaridhika? Yani sawa tu, hata kesho nitafanya. Kwa nini kesho? Kwa nini sio leo? Kwa nini sio leo? Kwa nini tuumie kuwaza hivi hapa jamani, hivi nimpate nani? Hivi nifanyeje Mungu wangu? Kwa nini tuumie hivyo wakati tunajua? Nikisema hivi mtasema ni mataifa ya nje, lakini hata hayo mataifa hayakukurupuka tu. Kuna mtoto wa dada yangu, wao wako Japani. Wakati anatoka form 5 kwenda form 6, tulishtukia tu mama yake anatupigia simu, anasema Ana anakuja Tanzania, lakini watakwenda Zanzibar, watakwenda si Mikumi, si watakwenda si wapi, anaenda si Ngorongoro, si anaenda wapi, yuko na rafiki yake. Anasema sisi amekuja tu kutushtukiza leo, tayari wameshakata na tiketi, kila kitu wako vizuri, yani wameshamaliza kila kitu. Muulize mama yake hana hata shilingi 10, huyo mtoto anayeenda yani anatoka form 5 kwenda form 6. Sio baba yake, sio mama yake, hawajui. Hebu fikiri hela ya kutoka Japani kuja Tanzania na ufanye utalii wa ndani wa nchi ya Tanzania kwa namna hiyo, kwa gharama ya kwako binti mwenye umri wa miaka 15. Miaka 15 amekuja, amezunguka, yuko na rafiki yake wawili. Nini, wakati wa likizo wanaenda kuomba kazi kwenye masheri, wanaenda kwenye masupermarket, wanaenda sawa, tutasema hela ya kule ina thamani kuliko ya kwetu, lakini tukuulize na wewe ya kwa hela ya kwako ya Tanzania unayo hata 5,000 uliyoweka toka likizo imeanza? Ipo? Kwa nini tunawaza vitu vidogo vidogo? Karen, usiwaze baba yangu yuko si wapi, mama yangu si nini, sijui. Tunataka kuona vya kwako. Unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio taifa hili limeyumba, sisi tumeyumba vijana, tumeandikiwa nini? Kwa sababu mnazo nguvu za kumshinda shetani. Kama mzalishi vitu vikatokea, tunategemeaje kuwa taifa lenye nguvu? Tutaachaje kumsoma Yohana, Marko, Petro na Luka, tukaanza kusoma wewe Odeta si na nani? Abela ni nani? Wewe. Tunataka tukusome kwa lugha nzuri kabisa. Aya, Timotheo hiyo hiyo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10 anasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tunaridhika na vitu vyote. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatozazo wanadamu katika upotovu na uharibifu. Maana shina la mabaya na kila kitu kwa kila namna ni kupenda fedha, ambao wengi hali hiyo wakitamani hiyo na kufarakana na imani na kujichoma na maumivu mengi. Utauwa pamoja na kuridhika. Ninachozungumza hapa simaanishi kwamba uridhike ubweteke. Vijana mmejikuta mmejiingiza kwenye mavitu ya ajabu ajabu kwa sababu yule ana simu fulani na mimi naitaka. Nitaitaka, unataka kuitoa wapi? Hauna kazi unayofanya, hujishughulishi na kitu chochote. Ndio utakutana na mtu kubinuliwa tu, kaingizwa kimrija, ukamiminiwa chupa ya konyagi moja, anakupa milioni, anasema kwani shilingi ngapi? Fanya haraka sana. Unacheka? Yaani mimi sicheki na naumia. Mabinti wangapi ndio mnaenda chuo mwaka wa kwanza? Ndio mnaenda chuo sijui ndio mnaenda 5 6 kule, naenda kukutana na mijitu mizima. Kuna mwalimu mmoja aliniambia, lecturer Mzumba aliniambia hivi, mwache watoto wasome, msiwakurupushe, si mmewatoa wametoka form 4 nasema unamleta chuo. Wazee kule ndio wanamalizia siku zao. Anamaanisha nini? Kwamba kule kuna mizee mijitu ina hela lakini ishaisha, yani kwa hiyo inawageuza nyinyi watoto wadogo, kwa sababu mnatamani kuwa na hicho, mnatamani kuwa na gari zuri, mnatamani na wewe shuka uvae umevaa hivi na wewe wakuone kwamba umo. Wanamalizia maisha yao hapo, wameshaoza. Ndio maana unasikia takwimu kubwa ukimwi vyuoni. Kwa nini? Kuna mijitu huko ina maumbi na matumbo kama dereshi, ikishawaona tu hapo wadogo, hamna maamuzi sahihi, tuende kazi. Utaua.
Ridhika. Wamekupa kwenu pocket money ni 30,000, komana hiyo hiyo. Ridhika na hiyo hiyo, pambana, kesho ya kwako ni bora kuliko hiyo 30,000 ya leo. Umesikia? Yaani jijenge, toka kwenye hali ya ukawaida, yaani anza kujiona mimi ni fulani, mimi ni yule, sio yaani sio huyu wa sasa hivi. Ukijitazama sasa hivi utajikuta umeshaanguka kwenye dhambi na vikorokoro vya kila namna. Uvivu. Hapa nimeuliza nani amefanya kitu chochote cha kumuingizia chochote, basi sio kuingiza. Sema mimi nimefanya jambo moja mbili tatu, hauna. Lakini nikikuuliza mkeka gani umechanwa wiki hii nini, tunaujua. Nataka nifanye hiki, nataka niwe nauza mayai ya kienyeji, nafanya hivi, nataka nifuge vikuku vyangu, kibanda ni cha weka hapo. Mtu anaona huyu ana akili. Kama ishajikusanyia hizi, sio mnapewa mnasema nimetunza pocket money, nilikuwa naficha naficha ili nikirudi huko na mimi ninunue simu ya kuzugia mtaani. Unamzuga nani? Unajizuga mwenyewe. Maisha yanazugwa. Mtumishi ametuambia namba haibadiliki. Yaani wewe badilisha, weka 3 huku 2 ije huku, tutakujua tu. Kwa hiyo usitafute kushow, yani kuonekana. Tafuta, yani fanya vitu ukiwa unajua ninakwenda wapi. Ninataka kuwa nani? Wewe ni nani kesho? Ni nani? Ukitaka kuwepo tu mimi bora mradi, tutakuona bora mradi. Lakini ukitaka kuwa na matokeo, nimesema kuzaliwa maskini sio kwa sababu. Mtumishi amesema ukiwa na vitu ambavyo ni vya wazazi huna wa kumlaumu. Lakini vitu vya kujisababishia wewe, tutakulaumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka taifa lenye nguvu, vijana wenye nguvu, wanaofanya vitu vya ajabu. Tusiishie jamani, wale wanajua kubuni. Wao walikuwa wapi wakati hizo roho ziko ndani yetu? Kazi ya kufanya vitu kwa weledi katika ubora tunayo, imo ndani. Nyinyi wadogo dogo, nyinyi ambao mko la 6 la 5, wewe la ngapi? La 6. Na wewe la 6. Na wewe ndio la 6. Msiige. Kwa sababu tunaona wenzetu wanafanya moja mbili, tunamliza sisi ngoja tufanye. Msiige. Hapo hapo katika umri wenu huo huo mdogo, anza kuwaza unataka kuwa nani. Andika, jifunze kuandika, jifunze kutamka, jifunze kujinenea. Yaani kitu hakiwezi useme natamani siku moja mimi, yani siku moja, yani jamani natamani na andika. Leo hii niko hivi lakini mpaka nitakuwa hivi. Iandikie na ujikumbushe, unabandikia mkono. Kitu ambacho ukitamki na kukiombea hakitakaa kitokee. Mtumishi huyu huwa anaona maposti tunazotuma. Siku moja akatamka akasema hivi, iko siku mtanikuta hapo chimboni kwenu. Mara ya mwisho kuja hapa alikuja kipindi tumepata ajali, akaja kuniona basi. Lakini kuja hapa kwa sababu hapa tunafanyaga mikesha nani, hajawahi kuja. Leo ndio mara yake ya kwanza kujua hata humo chimboni tunakoandikaga chimboni kuna fananaje, leo ndio kakuona. Lakini ilianzia wapi? Kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe vijana. Niliwauliza anayejua kubeti kwamba ni dhambi ni nani? Hebu andika kitabu cha Ezekiel 13. Nina dakika 10 tu nawaachia muende nyumbani. Si tuko sawa? Kitabu cha Ezekiel 13 mstari wa 23. Anasema basi kwa sababu hiyo ninyi hamtaona tena ubatili wala kutabiri mambo. Wala kufanyaje? Kutabiri mambo. Nami nitawaokoa watu wangu katika mikono yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kubeti ni nini? Sikutabiri. Sikutabiri. Kwa hiyo ni dhambi. Usijifariji. Hiyo hela hata ukibeti ukaruhusu mkeka vitu vya ajabu, simaanishi kwamba labda uende ukaibe ndio uvae nguo za maana. Tumezungumza hapa kuvaa vya milegezo, kuvaa mipasuo mpaka wazee wa mambo ya ndani anakuwa wazee wa mambo ya nje. Yaani unavaa vitu vya ajabu ajabu. Jiweke smart, hata kama kanguo ni shilingi 3,000. Uvalie vizuri, kaa vizuri, tujue kwamba kuna mwanamke pale, tujue pale kuna baba pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya vijana. Kwa hiyo kujitunza kwako wewe ndio kutakachotusaidia sisi kutupa picha kwamba wewe ni nani. Amen.
Kwa nini nataka uitunze hiyo thamani? Mtumishi alitusomea hiyo kitabu cha Isaya 49. Kitabu cha Isaya hiyo 49 anasema yeye Mungu amekufanya wewe toka ulivyozaliwa, amekuita kwa jina lako. Kwa hiyo jina lako nani? Jina lako nani? Mungu anamjua Abela? Anamjua. Anamjua kama nani? Kama mtoto wake. Anaitwa nani? Wewe mzazi wako sana kujua kwa jina lako kama unaitwa Abela. Sasa Mungu aliyetuita tangu tumboni mwa mama zetu ametuita majina. Ametuita nini? Sasa jina lako wewe nani dada? Mama yako anakuita Abela, baba anakuita Abela, Mungu wa mbinguni anakuita nani? Wewe Mungu anakuita nani? Nani anajijua anavyoitwa? Vile mbingu zinavyomjua. Yaani jina lako. Hakuna anayejijua? Hakuna. Salome? Wewe unaitwa nani?
Mungu ananitambua kama mimi ni mtumishi.
Kwenye nini? Nimesema tutunze thamani zetu kwa sababu ndiko kuliko nini? Hatima. Sio? Sasa ile hatima yako ndio jina lako. Haujanielewa? Toka tumboni sijazaliwa, mama hajajua amebeba mwanamke, kwa sababu kipindi cha kwetu kule hata ultrasound hazikuwepo kwamba umeshachungulia ushajua ni msichana au mvulana. Kwa sababu ninachojua hata babangu nasikia alisema akizaliwa mtoto wa kike aitwe Lydia, akizaliwa wa kiume aitwe Alex, kwa sababu alikuwa hajui kilichoko humu tumboni ni mea au ke, alikuwa hajui. Kwa hiyo kama wakati ule, wakati baba hajui mimi ni nani, lakini Mungu alinijua, aliniita kwa jina. Aliniita nani? Aliniita nani? Si nimekwambia tutoke kwenye kumsoma Yakobo, Yohana, Marko na Luka, tuanze kusoma wewe, sio? Sasa tunakusoma nini? Tunasoma kitu gani kwako? Tunasoma nini? Hebu turudi hapo kwenye hiyo Isaya 49 ambayo mtumishi alituambia tusome. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Isaya 49 kuanzia mstari wa kwanza anasema, sikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Naye amenifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Katika kivuli cha mkono wake nimestirika. Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa katika podo lake amenificha. Ameniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Wewe u mtumishi wangu, katika wewe nitatukuzwa. Sasa sisi wote ni watumishi wa Mungu, si ndio? Lakini kila mmoja katika utumishi ana nafasi yake. Sasa tuone huyu aliyeitwa kuwa mtumishi wa Mungu, katika yeye atukuzwa, atatukuzwa kupitia kitu gani? Aya, twende mstari wa 4 anasema, lakini nikasema nimejitabisha bure, nimetumia nguvu zangu bila faida, lakini hakika hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena, ili nimletee Yakobo tena, na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele za macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Kitakachonipa mimi heshima, kitakachosababisha thamani yangu ikaonekana, ni kweli ni mtumishi, lakini kazi yangu ni kuwarejesha watu kwa Mungu waliokata tamaa, na wavuta na waambia tumaini bado lipo, turudi kwa Yesu, turudi kwa Yesu. Wote ni watumishi, hatutafanana. Na heshima yangu iko hapo. Huyu anaambia wewe kazi yako ni kunikusanyia Yakobo warudi. Sasa tukikukuta wewe uliyewekwa kukusanya Yakobo warudi kwa Bwana ukiwa ni daktari, ndio siku ile sasa kitabu kimesomwa, kimesimama, tumekaa. Siku ya mwisho anasema wengine watakataliwa. Nafikiri watakataliwa kwamba majina yao hayajaandikwa kwenye kitabu, kwa sababu watakuwa anaita wakurejesha watu kwa Bwana, wakurejesha watu kwa Bwana, haupo. Wanaita sema, mheshimiwa, mimi sijajisikia. Anasema nimekuita. Sijasikia jina langu, niliita wa kurejesha watu kwa Bwana. Mimi mbona nilikuwa tena nilienda na vijijini kule, mbona tena nilienda kabisa na hospitali. Ondoka mbele yangu, sikukujua.
Sikujulikana nilifanya kile ambacho hajanituma, sicho ambacho niliitiwa. Ndio maana tumeambiwa tutafute kimoja ambacho tunajua kwamba hiki ndicho cha kwangu, ndicho ninachokipenda, ndicho ninachokisikia. Kwa kweli nisipokifanya nasikia mpaka tumbo linauma. Fanya kwa bidii zote, kwa sababu kupitia hicho jina la Bwana litatukuzwa, na hiyo ndio itakalokuheshimisha. Mpigie Yesu makofi. Mpigie tena makofi mengine mengi. Lakini ukikaa tu bora kukaa, mimi nimesoma sana, soma sana, soma sana, tena soma sana, lakini haibadilishi jina lililoitwa na Bwana. Na wala baraka haiko kwenye ile elimu pia. Hivi nataka niulize, hao wenzangu wanaweza wakanisaidia, kwa sababu nikiwauliza huko watasema wanatuonea. Hiyo sijui magazi jute na magani nini na magani nini uliyosoma ndio nayoishi
Hapana.
baba. Ile ni nini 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 ile uliyosoma ndio inatupa mkate wa mezani. Umeelewa? Wamesimamia kile Mungu ameweka ndani yao. Mimi sijasema ninaposema hivyo kwamba unachokisoma darasani sicho unachoenda kukiishi, na kwamba watu wangelijua kwamba kile tunachoenda kusoma na kukomaa nacho tusingekuwa tunafanyishwa hata field. Unaenda kufanya vile, wanataka kuona ujuzi, yani wanataka kuona hapa pako vizuri, hapa unauelewa. Sio issue ya kugawa sijui kilipanda kikaenda hivi kikashuka kikaenda huku, hivyo haviko, na heshima yako haiko hapo. Soma, ongeza maarifa, kitakachokuthaminisha na kukupa wewe ubora na thamani yako ikabaki pale pale ulitoka nacho mbinguni, sio kwenye masomo ya darasani. Masomo ya darasani yanaenda kutubusi. Hapa kumeingia kusema mimi naenda kusoma niwe daktari, naenda kusomea udaktari, naenda kusomea uuguzi, naenda kusoma niwe mwalimu. Hakuna. Walimu hatuusomei sisi, udaktari hatuusomei. Ni mbegu tayari Mungu alikwisha kuiweka iko ndani ya mtu. Ninapoenda darasani naenda ni kama vile ninapopandisha naotesha ua kwenye kopo, kwenye udongo, lakini haitoshi, nachukua mbolea naweka, nachukua na maji namiminia. Ile elimu naenda kuisoma ya kule ninaenda kuboost kile kilichoko huko ndani, niweze kuenenda sawa sawa na ulimwengu unavyo kwenda. Tupo. Kwa hiyo hakikisha kile ambacho kiko ndani yako unakifanyia kazi vizuri. Kama wewe ni seremala, sijui kuchonga, sijui nini, fanya kwa ubora. Kitu kingine naomba niseme hiki ni cha mwisho kabisa, watoto wa Mungu. Yaani nasema hiki cha mwisho na Roho Mtakatifu nisaidie. Tumesema tunafanya kwa bidii, sio? Kile tunachokifanya tukifanya kwa bidii. Anasema kwenye Ayubu, anasema nitakapomjua Mungu nitafanya nini? Nitakuwa na amani. Mema yatafanyaje? Yatanijia. Ni Ayubu ngapi hiyo? Mbona jamani tunaongea kama hatuna matumaini? 20 ngapi? 20 ngapi? 22, 20? Sawa. Kitu ambacho kinaniumiza, yaani kitu ambacho kinaniumiza. Ni nani hapa ni ana ujuzi wake, yaani kuna kitu anafanya, yaani anajua na kuna kitu anafanya. Inua tu mkono. Yaani una ujuzi wa wenda niseme unasuka, unashona nguo, ni fundi wa kitu chochote, yani una kitu chochote? Hakuna. Wewe ni nini? Mwalimu. Kusuka. Mwingine? Kusuka. Sasa mmoja kunisuka mpaka nywele zinakaa tafadhali nipigie. Kupika, wow. Anapopenda msosi. Mwingine? Nani? Kupika. Safi, kupika. Kitu ambacho kimetuangusha, ambacho nimesema tunasema, jamani taifa hili, taifa hili, taifa hili. Tunafanya vitu bora ili mradi. Bwana Yesu asifiwe. Ninachoweza kusema, kuna kitu kipya unapika, yani ambacho umebuni wewe ukasema kwa kweli nimetafuta nyanya ya aina fulani ambayo haijawahi kutokea, hii nimedesign mimi. Karoti nimedesign mimi ya kwangu haijawahi kuwepo. Kitunguu saumu yani hiki ni from me. Unacho? Si vile vile. Kwa maana hiyo nazungumza nini? Hakuna kitu kipya utakachotuletea. Yaani ambacho utakachoiletea dunia kwamba ikasema he, hiki ni kipya, hatuna. Uwe na unashona, uwe unasuka, yani hauna, ila una kitu bora unaweza ukaipa dunia. Narudia, hauna kitu kipya.
Mhubiri nafikiri amesema hakuna jipya chini ya nini? Hakuna kitu kipya. Yaani vitunguu, nyanya ni vile vile kwa wanini wapishi. Mnaotusuka marasta na nini mkisema yebo yebo ndio hiyo, sijui notice ndio hivyo hivyo, mtafanyaje? Hauna kitu kipya, yani hauna, ila una kitu bora unachoweza kufanya nini? Kutuletea. Bwana Yesu asifiwe. Tumekosa vitu bora, yani tuna vitu vingi lakini ambavyo sio bora. Kwa mfano, mimi nagombanaga na mafundi hapa kila siku. Leo nimerekebisha hapa, nimejenga hapa. Fundi anakuja, nimemwambia naomba unipigie plasta, fundi unisikilize. Naomba unipigie rangi hapa. Nataka apige wapi? Hapa. Ina maana mimi nataka rangi ipigwe. Kwa nini na kopo hili lina rangi? Kwa nini hiyo rangi imekuja mpaka huku? Kwa nini hiyo rangi imeenda mpaka huku? Umeelewa ninachotaka kumaanisha? Yaani mtu kwa sababu nimeambiwa nipake rangi pa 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 pa, vimeruka huko vimeenda huko, mama nimeshamaliza. Ni kweli, lakini umeachaje kazi yako? Ni kweli unajua kusuka, umemsukaje huyo mtu? Ni kweli unajua kushona, kwa sababu wanashona wote wanaweka hivi na wewe ndio uweke hivyo. Tafuta kitu kitakacho kutofautisha. Yaani ni kweli ni wewe ni msusi, lakini kuwa unique, kuwa tofauti. Kweli unapika keki, unatamani kupika keki, lakini usiende kutafuta kwa sababu wote wanapika keki wanaweka vimeenda hivi na mimi niende hivi. Tafuta basi labda hata tofauti kwamba wale wanawekaga si nini na nini na nini na nini, mimi kuanzia leo hii naanza kupika keki yenye mchaichai. Tutakuja kwako kula keki kwa sababu tunasikia ladha ya nini? Ya mchaichai. Na ile tunaitaga ni siri ya kampuni. Tunataka kanako sikika humu ni kanini, tunakatafuta sisi hatukabidhi siri yako. Hapo ndipo kanako kutofautisha. Sio umefanya makorokoro ile kwamba nimesema unipatie rangi hapa. Ikipakwa rangi hapa peke yake na ikakaa vizuri ukaniambia nimemaliza. Kwa kuwa na mimi nikifika nasema, nikisikia kuna mtu anatafuta fundi, nasema tena kuna fundi mzuri, yani yule fundi ni msafi, yani kazi zake umeshajiuza. Sio? Umeshajipeleka mwenyewe. Lakini ile kwamba yule ni mchafu kwa kazi zake, kwanza ni chafu, ila anaposuka kwanza anavuta na kupaka na majivu, unatoka nayo mpaka usoni. Na nyinyi wasusi msishtuke na majivu, sisi msishtuke bila majivu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Fanya katika ubora. Sawa? Yaani fanya vitu katika nini? Ubora. Fanya vizuri, yani kwamba kitu changu nihakikishie mara mbili mbili. Ni designer kweli, madesigner wako wengi, lakini wewe designer tunaona nini kwako kama designer? Sio unafanya tu mavitu yameendaenda kwa sababu anataka stika, stika imeenda hivi. Neno unakuta maskini ya Mungu mjasiriamali katoka huko kakutana na designer feki, kamdesignia vimeenda hivi na yeye hajui hata kuweka kwenye nani yake, unakuta neno limeenda hivi. Hiyo ndio bidhaa tunaikuta dukani. Wewe unahamasisha na kitu gani hapo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana uzuri alinielewa. Alikuwa anapiga plasta hapa nje kwenye hili ukuta. Alimaliza usiku, giza limeshaingia, sikuja kuona. Kesho yake nikamuuliza, nikamwambia una bahati. Uzuri kwa bado kwanza kwangu imebaki kama 20,000. Nikamwambia wewe una bahati, jana uliondoka hapa giza sikuona, nisingekupa hela. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia uchafu gani huu? Yaani masimenti yameshika na huku na huku na huku. Nilikutuma mimi upige mpaka na matenki yangu yapake na simenti na nini. Okay, basi vimeenda bahati mbaya. Unapomaliza hiyo finishing yako na iachaje? Ili ilitengeneze mimi kumwambia mtu kwa kweli yule fundi, yuko vizuri. Yule binti anavyosuka, yani yule binti anavyofanya hivi, yule kijana jinsi alivyo smart katika kazi yake, unajiuza mwenyewe, unajipeleka. Yani kazi moja inakuuza, inakupeleka kwenye kazi nyingine, inakupeleka kwenye kazi nyingine. Lakini ukiharibu hapa, ina maana umejizima mwenyewe, kwa sababu tutakao kutangaza, pamoja na kwamba Roho Mtakatifu ndio promota wetu anatutangaza, lakini ubora wa kazi yako ya kwanza ndio utakaosababisha upate kazi nyingine nyingi. Sasa kufanya vitu bora mradi ndio umetupelekea tunaona kama kazi hakuna, maisha magumu. Kumbe sisi tunatafuta kitu bora. Ndio maana unaweza kukuta kopo limelembwa, yani kopo limewekwa stika hiyo mpaka unasema hivi, mimi nikipaka leo natoka kuwa mweusi, mimi nakuwa mzungu leo leo.
Lakini subiri humo ndani kama hakuna, yani ukinusa hivi sio madawa ya kulevya, sio tumbaku, sio nini, lakini kopo limekuvuta umenunua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, vijana wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo itusaidie kila unachokifanya, hakikisha unafanya katika ubora, hata kama sio biashara kwamba ninauza, ni nyumbani kwenu, fanya vitu katika ubora, hakikisha unafanya vitu katika ubora. Rudia rudia, hakikisha kwamba hiki nilichokifanya nimefanya kwa ubora, sio bora mradi. Tutakuwa na taifa lenye nguvu, lenye watu maarufu waliofanya vitu vya ajabu na vya kutisha. Ile kwamba waliopindua ulimwengu wamepita mpaka huku, mtakuwa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Sio maisha ya kujihurumia ya uvivu ya kulala na usingizi. Anasema hivi kwenye kitabu cha Mithali. Hivi ni Mithali ngapi? Anasema ni Mithali ngapi ile umemuona mtu mwenye bidii? Mtu mwenye bidii hatafanya nini? Mtu mwenye bidii hatakuwa maskini. Mithali 22. Mithali 22, aliyeona asome haraka kwa sababu nikisema mimi utaniambia. Mithali 22:29 anasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyu atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu wasio na cheo. Yaani wewe hautakuwa na watu wa kawaida kawaida. Vitu utakavyokuwa ukivifanya vitakusababisha wewe ukae na watu wenye nini? Wenye cheo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Naomba usimame. Maana nikisema hapa kwa sababu nimeahidi ambaye unaona akili zake mnalingana. Tafuta rafiki ambaye akiongea kitu wewe kichwa kinauma. Huyo hata kufanya ulale usingizi kwa sababu utakuwa unajiuliza hivi huyu haya madini anatoa wapi huyu? Itakupelekea wewe uanze kusoma, utajijua kwamba mimi ninapenda labda mapishi. Utapambana kutafuta waliofanikiwa kwenye ishu ya mapishi, unasoma vitabu, unawafuatilia walifanyaje, ili na wewe uwe kama yule na zaidi yake. Lakini ukitafuta mbumbumu kila siku, jamani mimi sasa hivi nishalala. Sasa kwani mbona mwenzangu amelala na mimi acha nilale. Usilale, wewe anayesema amelala hujui ana nini. Amen. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Jitenge na marafiki wa ovyo. Ndio maana nasema hata kaa na watu wasio na cheo, watu ovyo ovyo, wewe wasiwe sehemu yako. Wakisema unaringa, wewe ukijua mimi siringi, natafuta ku maintain status yangu, natafuta kutengeneza uthamani wangu na ubora wangu ili kesho niwe mtu mwingine. Hata waseme, matokeo yatazungumza. Amen. Ili tuwe na taifa lenye wanawake wa maana na wababa wa maana, lazima wewe mwenyewe ujitengeneze mwenyewe, hakuna atakaye kutengeneza. Epuka marafiki wa ovyo, makundi haya anasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Jitenge, jitoe huko, jitenge, hakikisha kwamba mimi kwa kweli alikuwa ni rafiki yangu, lakini nikimpima mazungumzo yake, mara ananiambia si boyfriend wake, mara si yule wa jana amemwacha ameenda kulala na mwingine, huyu hanifai. Achana nao. Kwa sababu katika makundi hayo ndio najikuta huyu wewe kwanza unaishije? Anaona hata Bwana. Muona nani? Bwana ni Yesu Kristo. Usichochee mapenzi kabla ya wakati, msiziamshe hizo tamaa. Mtumishi katuambia huwezi kuangalia mapornography mwezi mzima usiseme ngoja na mimi jaribu. Utajaribisha. Na ukisha jaribisha tena sema safi sana ndio nilikuwa nakutafuta. Na anachokitafuta sio wewe, anatafuta ule ubora wako. Anatafuta ile thamani, anatafuta ile ya kukupa heshima ambayo Mungu amekupa ili aiue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mazungumzo ya Mungu na shetani mazungumzo ya Mungu na shetani tunayajua baina yake kuhusu Ayubu, sio? Shetani alimwambia nini Mungu? Kwamba Ayubu hakuchi bure ni kwa sababu umefanyaje? Umemzingira. Sasa na wewe jifunze, mwambie Mungu, nizingire kwa wigo wako kila upande mpaka nilitimize kusudi lako. Kilichokuwa kinamzuia shetani kumnyanyasa Ayubu wakati hajaenda kufanya discussion na Mungu ilikuwa ni ule wigo. Hiyo wigo ni kitu cha rohoni, ni ulinzi wa kimungu ambao watu wengine sisi hatutaona, lakini kwa sababu Mungu anaheshimu na kuthamini kile kitu ameweka ndani yako ili kitokee, lazima ulinzi huo upo. Sisi amesema atatufanya kuwa mataifa makubwa. Acha kujiangalia katika udogo, kuwaza tu vitu vidogo vidogo. Mimi hata nikifanya kwani baba yangu amefanya hivi. Baba yako ni baba yako, wewe ni wewe. Mama yako ameishia hapo, wewe ni wewe, utafanya makubwa. Wewe ndiye utakayebadilisha.
Jitengeneze, jiwekee value, maintain status yako ili uone.